Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama PM Online. Kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi ambapo zinatokea. Nipo na Alex, tunazungumza masuala ya michezo na kikubwa ambacho kimenileta kwake ni suala la Mpanzu. Alex, Mpanzu ni kweli ameshamwaga wino Simba au ni tetesi tu?
Ukweli ni kwamba Elia Mpanzu tayari amesaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya Simba na atajiunga na Simba mwezi Januari. Kwa hiyo mpaka sasa ni mchezaji rasmi wa klabu ya Simba, na moja ya target kubwa ya Simba ilikuwa ni kumpata Elia Mpanzu, na baada ya kukamilisha dili la Elia Mpanzu, sasa hivi wapo kwenye mazungumzo na viongozi wa Feisal Salum, na kama mambo yataenda vizuri, dirisha dogo naye atajiunga na klabu ya Simba au mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Simba wamekamilishana na Elia, wamekamilisha uhamisho wa Elia Mpanzu, bado wa Feisal Salum ambao mazungumzo yanaendelea.
Nani atampisha Mpanzu kwenye kikosi cha Simba?
Joshua Mutale lazima mpishe Mpanzu kwenye kikosi cha Simba kutokana na performance bora ambayo Elia Mpanzu amekuwa nayo, na ukilinganisha na kile ambacho Joshua Mutale anakifanya kwenye klabu ya Simba. Labda abadilike, lakini kama hatabadilika kuna possibility kubwa sana Joshua Mutale akaenda kumpisha Elia Mpanzu kwenye kikosi cha kwanza.
Data zake zipoje kwa wale ambao wafahamu?
Ni mchezaji ambaye kwanza sifa yake kubwa ni kumiliki mpira, kasi na kutengeneza magoli na kufunga magoli. Msimu uliopita kwenye mashindano yote ambayo amecheza, ukichanganya assist mpaka na magoli,
Yes.
amehusika jumla ya magoli 15 kwa msimu uliopita. Na unajua kuna muda mwingi alikuwa pia acheze baada ya kuingia kwenye mgogoro na klabu ya AS Vita. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana takwimu nzuri, lakini kwa sababu ya kumaliza msimu uliopita akiwa anacheza, manake hazikuweza kuwa kubwa sana.
Aha.
Pengine kama angemaliza msimu kusingekuwa ule mgogoro ambao aliingia na AS Vita akaenda mpaka akamaliza msimu, pengine kwenye goli 20 fulani angekuwa tayari amehusika nazo kuanzia magoli ya kufunga na assist zenyewe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana mchango mzuri sana kwenye uzalishaji wa mabao, na kwa namna ambavyo Simba wanacheza na yeye jinsi ambavyo anacheza ni vitu viwili ambavyo vinaendana kabisa. Yeye pia ni mchezaji ambaye anapenda sana kumiliki mpira kama staili ambayo Simba wanaitumia kumiliki mpira. Kwa hiyo kwa kile ambacho tayari ameshakifanya na AS Vita Club, naamini kwamba akiwa kwenye klabu ya Simba anaweza kukiendeleza vizuri.
Feisal atapishwa na nani?
Wapo wachezaji ambao wanaweza kumpisha Feisal, lakini anaweza asije pia kumtoa mtu moja kwa moja kwenye kikosi, lakini akaja kucheza na watu pia kwenye kikosi. Yaani Feisal akija, mmoja wachezaji ambao wataenda kuathirika ni pamoja na Awesu Awesu. Kwa sababu naamini kwamba atacheza Kagoma, atacheza Deborah Mambao Fernandez na Feisal. Hii pacha lazima tu itakuwepo ya watu watatu. Feisal akiingia kwenye klabu ya Simba. Hakuna mwingine ambaye atakuja kuiharibu hii pacha hapa. Na ukumbuke pia Feisal anaweza kucheza kama kiungo mkabaji. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na luxury ya kumtumia. Anaweza kumchezesha kama kiungo mkabaji ama kama kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuja kuathirika moja kwa moja ni Augustine Okejepha pamoja na Awesu Awesu kwenye ujio wa Feisal Salum kwenye klabu ya Simba.